Ni kamati zinazotizamwa kwa umakini juma hili, kikao chake kikitarajiwa kung'oa nanga rasmi hapo kesho. Mezani ni orodha ya walioteuliwa na rais kushughulikia masuala ya idara ya mahakama na bajeti. Upande mmoja ya kamati ya bunge kuhusu haki na sheria inatarajiwa kukutana mwendo wa saa 10:30 hapo kesho, wanachama wake wakitarajiwa kujadili sheria watakazofuata katika kujadili swala hili. Pia wanatarajiwa kujadili mbinu iliyotumiwa katika uteuzi uliofanywa na iwapo au la sheria ilikiukwa. Jambo lingine ambalo wanasema watatilia maanani ni uamuzi wa mahakama, ikizingatiwa kuwa mahakama tayari imeamuru kuwa uteuzi uliofanywa ulikiuka sheria. Kamati ya fedha pia imejiandaa kufanya kikao chake hapo kesho. Kulingana na wandani wetu, kamati hii inatarajiwa kumjadili kwa kina William Kirwa ambaye ameteuliwa kama mratibu wa bajeti. Kitakachopigiwa darubini ni utaratibu uliotumiwa na vinara wakuu katika kumteua, iwapo sheria ilifuatwa na kama hadhi yake inastahili kutwikwa jukumu la mratibu wa bajeti. Kwenye uamuzi wake juma lililopita, spika wa bunge Kenneth Marende alizitaka kamati hizi mbili kuzingatia kwa kina uteuzi uliofanywa, yanayohitajika kikatiba na ripoti kuhusiana na maafikiano yao kuwasilishwa bungeni siku ya Alhamisi juma hili. Ni uwezekano ambao baadhi wanautilia shaka, wakihoji kuwa muda uliotengwa hautoshi kujadili na kuafikia suluhu. Lakini kulingana na kamati hizi, lao ni kuafikia suluhu na ikibidi wamwombe spika kuwaongezea muda ili kuona kuwa wanasoma kutoka ukurasa mmoja. Wengine wanaotizama kuona iwapo wataweza kuzungumza kwa sauti moja ni vinara wakuu, wakitarajiwa kuandaa mkutano kuhusu utata uliopo juma hili. Waziri Mkuu Raila Odinga amenukuliwa mara kadhaa akiahidi kufanya mkutano na rais, lakini hofu iliyopo ni kuwa huenda wandani wa karibu wa rais wakasambaratisha uwezekano huo, ikizingatiwa kuwa tayari wamechukua msimamo mkali.
Tutaketi chini pamoja na tutaongea na tutasuluhisha hii maneno.
And I have no doubt to doubt the president when he says that he consulted. In fact, the very fact of his forwarding the names to Parliament removes that doubt.
Kulingana na Waziri Michuki, rais ndiye mwenye mamlaka ya kuchukua uamuzi na kwamba majadiliano si lazima yaambatane na makubaliano.
Unaona hii nduma mimi naweza kupanda wapi? Njuguna anauliza mtu yuko kwa barabara. Na huyu mtu anasema nafikiri hapo karibu na wewe pande ya chini, panda hapo. Sasa Njuguna can plant there or elsewhere, isn't it? But he has consulted, isn't it? Now consultation is not agreement.
Je, joto hili litatulia au utasalia mchezo wa bembea? Zubeida Kananu, KTN Leo, Jumapili.